Moja kati ya taarifa ambazo zina make headline katika mitandao ya kijamii ni kile kitendo cha yule mkurugenzi wa Simba ambaye anafahamika kama Mohamed Dewji kujiudhuru siku ya jana mwenyekiti wa klabu ya Simba, lakini vile vile leo asubuhi kuweza kutangaza kwamba kilichotokea jana ilikuwa ni bahati mbaya. Nataka nikusogezee taarifa yenyewe ilivyokaa. Karibu sana mtazamaji wa Elly Media, usisahau kushare pamoja na kusubscribe. Ukibonyeza neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, litabadilika rangi na kuwa colorless, na hiyo itamaanisha kwamba tayari ushajiunga na familia yetu na tutakuwa ukipokea taarifa zetu popote ulipo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ni pale ambapo Mo Dewji ameandika hivi: kilichotokea kwenye akaunti zangu jana kilikuwa ni bahati mbaya, tuko pamoja, tunarudi kwenye ligi tukiwa na nguvu, tunajipanga kwa ajili ya ligi na wapongeza Mtibwa kwa kuchukua kombe. Mimi ni Simba damdam, nitabaki kuwa Simba. Hiyo ni post ambayo ameiposti mtu mzima Mo Dewji. Kabla sijataka kukimbiza kwenye maoni ya Watanzania, nataka nikukumbushe kidogo kitu ambacho Mo Dewji alikiandika jana kupitia katika akaunti yake ya Twitter. Aliandika hivi, aliandika kwa Kiingereza, lakini nataka nikusogezee nani kwa kinyumbani nyumbani kwa Kiswahili, kwa sababu Kiingereza kidogo waga kinatusumbua hapa kibongo bongo. Alisema ni huruma Simba kutoshinda baada ya kulipa mishahara inayokaribia bilioni 4 kwa mwaka, najiuzuru kama mwenyekiti wa bodi na kubakia mwekezaji. Simba nguvu moja, nitatia nguvu kwenye kuendeleza miundombinu na soka la vijana. Hiyo iliandikwa na Mo Dewji jana baada ya Simba kufungwa fainali za Mapinduzi Cup 1-0 dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar kutokea Morogoro. Sasa kikubwa ni sasa hivi Mo Dewji kuwa ametangaza kwamba amerejea tena katika klabu ya Simba kutokana na ile taarifa ambayo nimekusomea mwanzoni. Nataka nikugusie moja kwa moja hadi kwa maoni ya Watanzania, afu tunarudi kupiga story hapa hapa, usiende popote. Mimi ni Mr. Unlocker wa Elly Media. Mtu ambaye anafahamika kama TZ Junior akasema unatishia. Sitaweza kusoma comment hii kwa sababu huku mwishoni na maneno fulani. Mtu mwingine ambaye kaandika, mnaona sasa mmemzodoa mno mpaka katengua kauli, mna bahati nyie. Mtu mwingine kasema ila hasara anazopata du inauma. Mtu mwingine kasema hapo kuna kitu si bure. Huyu mwingine kasema ulikuwa unabipwe. Huyu mwingine kasema Watanzania wakiamua kuvuruga unaweza jikuta unajikataa mwili wako mwenyewe. Huyu mwingine kasema kuna watu washaenda kumlamba viatu mwenyewe kafly mpaka basi. Mtu mwingine kasema kwani si aliandika mwenyewe? Sasa bahati mtoto wa mbaya katokea wapi kwa akaunti ya tajiri? Mtu mwingine kasema uwezo mdogo, Mtibwa wamepiga mpira zaidi yenu. Mtu mwingine kasema unazingua hujui mpira ni mchezo wenye matokeo ya aina tatu, ulizani siku zote ni ushindi tu, hebu acha hizo. Mtu mwingine kasema asante sana brother, tuko pamoja, Simba for life. Mtu mwingine kasema wameshampigia magoti. Mtu mwingine kasema ile haikuwa bahati mbaya, jana alijaribu kusimama kwenye uyeye na hapa karudi kwenye mipango ya Mo Simba Sports Club. Mtu akiongea jambo akiwa kalewa sio wa kumdhalau hata kidogo. Mtu kasema awe na msimamo. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuzitupia katika taarifa hii ambayo imeweza kujitokeza hivi punde kwamba Mo Dewji tayari kaomba kama msamaha na akasema kwamba kilichotokea jana kwenye akaunti zake ilikuwa ni bahati mbaya. Na watu wameweza kwenda mbali na kuanza kujiongeza na kusema kwamba mtu ataandikaje kitu kwa bahati mbaya, na maana alikuwa amedhamiria. Na wakubwa wameweza kusema kwamba kwa sababu sasa hivi kuna watu wanajitokeza na kudai kwamba kuna watu, yani mtu anaweza akachukua akaunti yako na kuweza kuandika kitu tofauti tofauti na wewe ambacho ulidhamiria kukiposti. Watu wakaenda mbali na kusema kwamba huenda akaunti za mtu mzima Mo Dewji zilikuwa zimechukuliwa siku ya jana na watu waliokuwa wamezidukua ndo walijaribu kuandika kitu kama hicho. Lakini hayo ni baadhi ya maoni ya watu katika mitandao ya kijamii kufuatia Mo Dewji kutangaza siku ya jana kujiudhuru kuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba, lakini vile vile leo kutangaza kwamba kilichotokea jana ilikuwa ni bahati mbaya na ataendelea kuwa mwekezaji pamoja na mwenyekiti wa Simba. Mimi najua na maoni yako, tuweze kuniwekea maoni kwenye comment section, na kawaida yetu ukishaweka maoni waga tunakujibu muda huo huo. Boom shakalaka.